Bamayi bekhola ye Basabaot khukhwama mu constituency ya Mount Elgon mu county ye Bungoma bakhecha abuwanga ne khwenya kumukanda kwa NCIC khumubukulila engila endulu omusibayi musikuka sye bulimi mu county ya Trans Nzoia Phanice Khatundi khulondekhana nende kumulomwa khubamayi. Nebarangiribwa nende Jemima Temuko nebalomaloma bali licheye khupanila bikholwa bye khubengwa khwe bakhaye khubakheba khubimalawo kumulumwa kwomusibayi uyo kulekhanisya bamayi nende basani kuli kwekhubelesya po nebenya asabe silekhelo.
Tunaongea kuhusu waziri wa kilimo kule Trans Nzoia, Mama Khatundi. Tunatambua kwamba hata vile tuko hapa hivi, tuko mama wa Sabaot, tuko mama wa Bukusu, tuko mama wa Teso, tumeoana tunakaa kama jamii moja. Kwa hivyo tunamuomba kwa unyenyekevu ya kwamba let her swallow her pride and come back to her senses and apologize to us, or else we demand that she be charged. Yes. Because she has gone against the human rights and she's inciting war amongst us. Sisi tunaishi kama jamii moja, na kutokana na mambo ambayo ilitutendekea 1992 katika clashes ya ukabila kati ya Wabukusu na Wasabaot, sisi wamama ndio tuliumia sana. Na kwa sababu wamama wetu walipitia FGM, they are survivors of FGM. We are fighting it. We have used a lot of resources, time and to fight FGM. And we want to tell the world, tunaambia dunia mzima ya kwamba sisi Wasabaot tuliachana na mila za kitambo. Tuliachana na mila ambazo zilipitwa na wakati. Tuliachana na mambo ya kukeketa watoto wetu wasichana. Hivi sasa tunakeketa akili zao kuhakikisha kwamba wanasoma na kupita mbali.
Ile NCIC na ile anti-FGM board, nataka kuwasihi kwamba mchukulie mheshimiwa huyo Phanice Khatundi, wamchukulie hatua za kisheria, kwa sababu anataka sisi kama jamii tuanze kugwaruzana na tuhakikishe kwamba tuko na vita. Sisi kama jamii ya Wasabaot na jamii zingine zote ambazo zinakaa Bungoma hatuko tayari kwa vita. Kina mama, mnaelewana na mimi?
Khulondekhana nende kumulomwa okwo kunyala khurera kumwatikho mukholo ye Batesyo, Basabaot nende Babukusu. Eyi nabenya omwami Natembeya khumufuta ekasi Phanice Khatundi.
Tunakemea matamshi ya Mama Khatundi with the strongest terms possible. She is using FGM to mock the survivors, and that is against human rights. Yes. And together we say we demand an apology. She needs to apologize to the women of the Sabaot community.
Naangalia sisi, yani sisi tumelaaniwa. Mimi kwa sababu niliweza kupitia mambo na tohara, kuna vile tunafanya. Akicheza, mahali penye unasikia ukicheza, tutakulahani na kupatia siku kadhaa ukuje utuombe msamaha, la sivyo utajutia.
Kuhusu mama mwenzetu mwenye aliweza kutusi mama mwenzetu huko Trans Nzoia. Unajua ukitusi mtu mmoja umetusi wa mama wote. Ni sisi akina mama wote ndio tumekuwa dramatized. Leo hii tunamsihi akuje Mlima Elgon, aende Trans Nzoia penye jamii ya Wasabaot wako, na aanzie Trans Nzoia penye alianzia haya maneno kuomba msamaha.
Nendipotera Golden Digital TV nendi Mount Elgon mu county ye Bungoma nange so the only right brother omwana wa polisi.